Leo asubuhi nimeenda nauziwa 33. Sasa sijui tuko Kenya ama tuko wapi? Hiyo ndio nashangaa.
Ndio umekuwa mwenendo humu nchini, hakuna aliye na uhakika wa kuweza kugharamia chochote jua linapochomoza. Ongezeko la gharama ya maisha limesalia kuwatamausha Wakenya kila kuchao bila ishara za afueni. Ongezeko la bei ya maziwa na mkate nchini likiwa la hivi karibuni. Maziwa ambayo hapo jana tu yalikuwa yakiuzwa kwa shilingi 30 sasa yanauzwa kwa shilingi 33, mkate nao ukiuzwa kwa shilingi 42 katika maduka mengi. Kinaya ni kuwa maziwa ya KCC ndiyo yanauzwa kwa gharama ya juu zaidi kwa shilingi hizo 33, yakifuatiwa na Limuru, Tuzo, Ilara na Daima ambayo yote yanauzwa kwa shilingi 30 katika maduka mengi. Yanayouzwa kwa bei ya chini zaidi ni maziwa ya Afya kwa shilingi 28. Gharama hizo zikiathiri pakubwa uwezo wa familia nyingi nchini kukimu gharama ya staftahi.
Hata sahii tutaacha mambo ya bread, tutakuwa tunakula mayai mbili na chai unaenda, sababu bread hauwezi sahii.
Tunakimbilia vitu vya chini kama chumvi. Chumvi ingekuwa ya kuweka kwa chai, hiyo ingetusaidia, kwa maana sukari sasa imekuwa ngumu.
Miruka ambaye ni raia wa Kenya anaishi nchini Marekani anasema gharama ya maisha humu nchini imemtamausha.
Comparing life from the US and here in Kenya, US people are well taken care because the foods and other things, the price is well controlled. Here in Kenya, you sleep one day, the second day you wake up with higher prices in food like bread and other things.
Na bado hayajafikia kikomo. Kampuni ya kusambaza nguvu za umeme Kenya Power imetangaza ongezeko lingine la gharama ya nguvu za umeme kwa shilingi 8.2 kwa kila kitengo cha nguvu za umeme zinazotumika, ikiwa hili ndilo ongezeko la juu zaidi katika historia ya nchi. Mfumuko wa bei ambao sasa umefikia asilimia 16.7 ukitarajiwa kukwea juu zaidi. Na ili kuelewa kabisa uzito wa mambo, gharama ya sukari nayo ambayo kwa sasa bei ya chini zaidi ya kilo 2 za sukari ni shilingi 340. Mwaka jana wakati kama huu kilo moja ya sukari ilikuwa inauzwa kwa shilingi 80. Ugumu wa maisha ukitarajiwa kuendelea kumzonga Mkenya kadri siku zinavyosonga mbele. Esther Kahumbi, KTN Leo.